Pata cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Bwana ndugu zetu, habari za saizi? Habari za saizi ndugu zetu. Poleni na mchezo wa mpira miguu na matokeo matatu. Mnachukuliaje matokeo ambayo yamepatikana leo kwa mchezo wa leo?
Yanga bora.
Ongeza sauti. Ongeza sauti, ongeza kidogo. Tupo kidogo, tupo hewani kwa ndugu zetu watu sikiliza. Mnasemaje nyinyi kuhusiana na matokeo ya leo?
Yanga bora. Yanga bora.
Yanga Anasema Yanga bora.
Yanga bora.
Tunatambua kama Yanga ni bora, lakini mchezo wa leo unasemaje? Kwa sababu mvua mliomba, mnasemaje?
Mmetufanyia dharau.
Hatukuwaheshimu. Hatukuwaheshimu.
Hakuheshimu Yanga.
Hatukuheshimu Yanga.
Okay, sasa yote kwa yote mnawaambiaje mashabiki wa Simba popote walipo?
Mashabiki wa Simba hali yetu ndo kama hii mnavyoona. Hatuwezi kurudi nyumbani, tunaomba.
Poleni sana. Mnaishi wapi? Mnaishi wapi?
Watu bebe Tegeta.
Yes, mnaishi wapi?
Huyu anaishi Buguruni.
Mbona ngoja kidogo. Mbona ana damu huyu? Shida nini? Ameanguka. Umemnyoa bana, pole sana.
Lakini wamekuja kutukata sasa. Hawana roho nzuri.
Kwa hiyo ni wazi mmeyatimba.
Tumeyatimba.
Kwa namna ambavyo
Ngoja nauli, ngoja nauli. Ndugu yangu chukua nauli. Chukua nauli ndugu yangu.
Kwa namna ambavyo unaitazama, kwa maana naona mmeitazama Yanga leo hii. Shida nadhani ilikuwa ni nini?
Shida tumedharau mechi. Shida hatujawaheshimu wachezaji wa Yanga.
Bana, Sekeli anatoa nauli. Muoneshe tajiri Sekeli hapo. Sekeli anatoa, unaona? Sekeli anawapa nauli bana mashabiki wa Simba hapa. Bana Sekeli. Bana mashabiki wa Simba wanachangiwa nauli kama ambavyo naweza kuona. Wanachangiwa nauli.
Hawana maana kupewa nauli.
Hawana maana. Bana nauli hiyo. Bana mtafika nyumbani. Nyumbani mtafika.
Watuchukulie usafiri tuende nyumbani. Watuchukulie usafiri tuende nyumbani.
Mpaka usafiri mletewe.
Watuletee.
Kwani kuna ahadi mliweka?
Mama ni mama tu.
Eh?
Kama tumetoka kwenye ubavu wa Yanga, tunashukuru wametufunga. Hatuna namna.
Hamna namna. Pacome.
Wamekuja kwa hasira.
Pacome unamzungumziaje?
Pacome. Pacome ni mchezaji mzuri.
Mvua lakini mvua si imenyesha.
Mvua imenyesha lakini hatuwakuheshimu Yanga.
Niambie.
Ndugu zangu, hamjang'ang'aniana hapa kweli? Maana kumbe tunaongea
mko sawa? Mko sawa lakini? Ngoja tuone. Wako sawa.
Sema nini leo?
Kwa namna ambavyo natazama Simba, ni wapi mmefeli leo?
Eh?
Simba wapi mmefeli?
Wachezaji wa Simba lazima tuseme wachezaji wa Simba ni wavivu. Na ndio maana tukisimama katika ukweli kwamba wachezaji wa Simba sio wabovu, ila ni wavivu, hawajitumi. Lazima tuseme.
Manula amerejea kwa mara ya kwanza goli 5.
Manula hatuwezi tukamlaumu kwa sababu tunarudia pale pale kwamba wachezaji wa Simba ni wavivu.
Kwa hiyo nini kifanyike?
Wachezaji wajitume blaza. Tunapozungumzia kujituma ni pale tunaposema, mfano ukienda Yanga da Africans, wao wanakwambia mchezaji yote anacheza na anaanza. Kwa nini sisi wachezaji wengine wanakaa benchi?
Wachezaji dakika 11.
Sisi tunasema ukweli, isipokuwa tunaonekana mamluki, lakini leo hii sisi tumekaa kwenye mashabiki wa Yanga, hatujapigwa blaza. Sisi ni mashabiki ambao tunapenda mpira na tunapenda burudani. Sisi mashabiki wanapigwa, lakini sisi tumekaa kwenye ndani ya Yanga na tumeenjoy kama hivyo, wametupa na nauli, sisi hatujapigwa. Umeona?
Sekeli, una timu nzuri. Timu ya Yanga nzuri.
Timu ya Yanga nzuri.
Inajituma kila kona.
Sema Yanga bingwa.
Yanga sio bingwa, Yanga sio bingwa. Isipokuwa dharau za msemaji wetu zimemponza.
Haujalewa, haujalewa.
Sijalewa, isipokuwa dharau za msemaji wetu zimemponza.
Ndio.
Huwezi kumweka Kibu Dennis mgeni rasmi kwenye dabi blaza.
Sawa sawa.
Ni kitu ambacho hakipo duniani kote.
Unawaambiaje wana Simba wenzako sasa kuhusiana na tukio hili?
Mimi ninachosema wana Simba Wasi wanapenda ahadi ahadi za kijinga kijinga kama hizi. Leo hii Kibu Denis anaonekana kwamba ndo mgeni rasmi, hatukatai. Kibu Denis anapaswa kuwa mchezaji, sio mgeni rasmi bwana. Kwenye dabi wachezaji wa Yanga wameweza kutuua sisi kwa kutumia udhaifu wa Kibu Denis.